Naitwa LATTY. Karibu ufahamu mengi kuhusiana na burudani kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania, ambako leo tuko na Mwanaisha Saidi Nyange. Guess who? Huyu ni Dayna Nyange, msanii wa Bongo Flava kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina lake kamili anaitwa Mwanaisha Saidi Nyange, lakini jina linalompa pesa kila siku na kumuongezea ugali pale mezani anafahamika kama Dayna Nyange. Hilo ndo jina ambalo watu wengi ukilitaja basi watakuwa wanaelewa namzungumzia nani kwenye tasnia ya muziki nchini Tanzania. Lakini ukoo wa Nyange huu design kama ukoo fulani hivi. Hem, tuachane na hayo kwanza. Dayna Nyange amezaliwa Mwanza, kisha baadaye familia yake ikahamia hapo Dodoma, makao makuu ya nchi, kisha baadaye ikasogea kidogo mji kasoro bahari, naizungumzia Morogoro. Lakini kwa sasa mrembo huyo yupo Dar es Salaam na anafanya mishe zake za hapa na pale kutafuta tu maisha fresh kila siku. Mwanaisha ama Dayna Nyange kwa wamezaliwa wawili tu unaambiwa, ambapo kuna yeye lakini pia kuna mdogo wake wa kiume anaitwa Bakari Saidi Nyange. Mrembo huyu anafanya muziki wa Bongo Flava, R&B, Zuku, lakini pia muziki wa jazz. Na miongoni mwa wasanii wanaotaja kumvutia msanii huyu mpaka kupelekea kuingia kwenye maisha ya kisanii si mwingine bali ni Stara Thomas. Wale watoto wa miaka 2000, sijui mnamjua. Huyu ndo amefanya ngoma nyingi sana kipindi hicho na ni msanii mkongwe. Ukitaka ushauri kuhusu muziki mtafute Stara Thomas, atakwambia. Ngoma ya kwanza ya msanii huyu ambayo ilimpa tobo na kufungua maisha ilikuwa ni ngoma ya Mafungu ya Nyanya ambayo alifanya na msanii wa muziki anaitwa Maro. Video ya ngoma hii ilifanywa pale MT South maeneo ya Sinza Bamaga, then audio ikapelekwa kwa mtu mzima MJ Record ama Master J. Mwaka 2013 Dayna Nyange kwa mara ya kwanza alimpeleka producer Shed Claver kutokea Ban Record ka ofisi za COSOTA, ambako hapo alienda kumshtaki producer huyu kutumia biti yake ya Nivute Kwako ambayo ilimpatia hatua nyingi za kutosha, kisha akampatia biti mtu mzima Diamond Platnumz aifanyie manuva na kutoka nayo kwenye ngoma ya Number 1 ambayo ilipenya na kumfanya Diamond Platnumz aweze kufanya kolabo na mtu mzima Davido 2014. Lakini unaambiwa baada ya haya yote mlembo huyo akaamua kuachana kufanya kazi na producer huyo Shady Clever, kisha nguvu zake akatafuta producer mwingine, lakini kwa sasa anafanya kazi na producer Mr. T Touch ama Touch kama watu wengi ambavyo wanapenda kumuita. Baada ya Shady Clever kufanya hiki ambacho alikifanya, ikapelekea mwanadada huyu kuingia kwenye beef la chini kwa chini na mtu mzima Diamond Platnumz. Design kama aliona, we Chibu ni aje, kwa nini umetumia biti langu kwenye ngoma yako bila mimi kupewa taarifa? Hehe. Unaambiwa 2015 mrembo huyu pia alitajwa kuwania tuzo za muziki nchini Tanzania ambazo zinajulikana kama KTMA ama Kilimanjaro Music Award, lakini hakuweza kupata tuzo. Tuzo hii aliwania kipengele cha mtumbuizaji bora wa kike. Tuzo hizi alikuwa akishindana na mwanadada Vanessa Mdee, Raila Rashid na wasanii wengine ambao mwaka huu walikuwa wakifanya vizuri kinoma noma. Baada ya muda 2017 Dayna Nyange alikuwa msanii wa kwanza kutokea Tanzania ama Mtanzania wa kwanza kuwania na kushinda tuzo mbili mfululizo kutokea nchini Nigeria, ambako hapa Dayna Nyange alishinda tuzo mbili kama Best African Act ambayo alikuwa akichuana na wasanii kutoka Uganda, Kenya, Ghana pamoja na Jamaica. Lakini pia tuzo ya pili ambayo alishinda ni Best Vocal Performance Female kupitia wimbo wake Angejua, ambako alishindana na wasanii kutokea nchini Nigeria. Mwaka 2021 Mei, Dayna Nyange aliandika historia kwa kuachia EP yake ya Elo ambayo ilikuwa ina ngoma zipatazo 4, na miongoni mwa ngoma ambayo ilikuwa inapatikana kwenye EP hii ni ngoma ya Elo ambayo alifanya na mtu mzima Davido. Ngoja nikupe story kidogo. Ngoma hii hapa bwana, unaambiwa uongozi wa Dayna Nyange ulimtafuta mtu mzima Davido kupitia uongozi wake, wakaongea, wakakaa sawa, wakakubaliana, then wakaingia studio wakafanya ngoma, then pia wakaingia location na kushoot video. Unaambiwa management ya Dayna ilitumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kufanya kazi hapa. Thanks God alikuwa msichana wa kwanza kutokea Tanzania ambaye ameipambania kolabo yake na mtu mzima Davido, ambaye kwenye huu ulimwengu wa muziki nani asiyemjua. Hivi karibuni pia ametajwa kuwania tuzo za Grammy kama 3 hivi. Nataka kusema nini kuhusiana na Davido wewe? Lakini pia lile beef la Dayna Nyange pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz linatajwa kwamba lilikufa baada ya hivi vitu kutokea, kuweka sawa, kuongea, na unajua Nyange plus Nyange inatokea ukoo wa Nyange. Mimi na wewe hatujui kama kweli ni familia, lakini mwanadada Dayna Nyange anukuliwa akisema kwamba Diamond ni kaka yake. Mimi naitwa LATTY, next time I'm out.